Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumamosi hii nzuri iliyopata kibali na neema machoni pako. Baba, asante kwa kutukirimia neema ya nafasi hii nzuri, tukuabudu, tukutumikie. Tunakushukuru Jehova. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Asubuhi ya leo tena rehema zako Baba ni mpya kabisa. Asubuhi ya leo tena rehema zako Mungu ni mpya kabisa. Nasi tunatubu uovu, makosa na dhambi tulizofanya mbele zako Bwana. Tunaomba Mungu wetu utuhurumie. Baba, ninaomba tunapoenda kukutumikia wewe na kujifunza neno lako tena siku njema ya leo, Baba wa rehema, ninaomba uwe pamoja nasi. Ninaomba mkono wako uwe pamoja nasi. Ninaomba mkono wako ukatujalie neema ya kufunuliwa akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Uhimidiwe Mungu mkuu na Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa, kwa sababu ya rehema na fadhili zako nyingi ambazo zinatenda kazi katika maisha yetu. Baba yetu, tunakushukuru na tunalihimidi jina lako kwa mambo ya kutisha. Wewe siku zote umetujibu, na katika haki, Mungu, umefanya matendo makuu. Wewe ndiye tumaini la miisho ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Mungu, ninakushukuru. Hebu sema nasi tena siku njema leo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi ya leo kwa ajili yako. Nimekuwa nikijifunza na wewe somo la maombi mabaya, na ninatamani leo ni wind up katika hili ili tuweze kusonga mbele tena katika kitu kingine ambacho Bwana anaenda kuweka ndani ya moyo wangu. Kuomba maombi mabaya ni sehemu fulani ya maombi ambayo huwa inafanyika katikati ya watakatifu. Na unajua maombi ni jambo ambalo wazungu wanasema it is a two-way street. Maombi sio swala la kwenda tu kuomba, hatusubiri upande wa pili kurespond. Maombi ni jambo la kusema mambo mbele za Mungu, kusikiliza na kuchukua hatua. Kiukweli na kiuhalisia, maombi yetu huwa yana jambo zuri la kufanya mbele za Mungu. Maombi yetu yakiwa mazuri yana jambo la kufanya mbele za Mungu, yanamuaffect Mungu. Maombi yetu yasingekuwa yanamuaffect Mungu, basi kwa nini tungekuwa na sababu ya kuomba? Tusingekuwa na sababu ya kuomba, ndugu. Kwa nini uombe sasa alafu usitegemee Mungu afanye jambo? No, hapana. Maombi yetu kumekuwa na falsafa nasema maombi yetu hayambadilishi Mungu. Sio kweli. Maombi yetu yanamfanya Mungu aweze kufanya vitu katika mapenzi yake, na ndio maana tunaomba. La sivyo isingekuwa na sababu ya kuomba. Maombi yetu huwa yanaleta utukufu mbele za Mungu. Maombi yetu yanaweza kumtukuza Mungu, yanaweza kumfurahisha Mungu. Maombi yetu yanaweza kumwathiri Mungu katika utendaji wake wa kazi juu ya uso wa dunia. Maombi yetu huwa yanasababisha miujiza, huwa yanasababisha ishara, huwa yanasababisha maajabu kutokea tunapomuomba Mungu. Sasa maombi yetu yanapokuwa mazuri, mtumishi wa Mungu Yakobo anatoa unabii kwenye sura ile ya 5. Anazungumza, anasema maombi ya mwenye haki, anasema huwa yanatenda mambo makuu. Ngoja nitafute neno hili. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16, anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, kwa faa sana. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema maombi ya mwenye haki yana nguvu. Sasa kama vile ambavyo maombi ya mwenye haki huwa yanaleta jambo mbele za Mungu, maombi ya mwenye haki yanaleta shukrani mbele za Mungu, yanaleta heshima. Ndivyo ilivyo pia maombi mabaya yatasababisha vitu ambavyo vitamdisappoint Mungu wetu tunayemtumikia. Tukiomba vitu vibaya au tukiwaombea watu wengine vitu vibaya, lazima vitaleta athari. Na ndio maana nilikuwa nikijifunza jambo hili pamoja na wewe kwa tusiku hutu tuchache ambapo tumekuwa tukijifunza pamoja na wewe. Na mimi ninaamini kuna sehemu Mungu amekupa neema ya kujifunza kitu cha tofauti. Mimi imekuwa ni shauku yangu tujifunze mara zote kwa habari ya maombi ili tuweze kujengana, tuweze kupiga hatua. Na asubuhi ya leo sitakuletea mfululizo wa maombi mabaya kama ambavyo unaweza ukafikiria kwamba ni mabaya kwa sababu labda ni maovu. Leo nitakuletea kitu cha tofauti kidogo. Nitakuletea maombi mazuri, lakini ndani yake uwe mwangalifu kukutana na mambo mabaya. Nisikilize tu vizuri, hata usinielewe vibaya. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Moja ya ombi ambalo ni zuri lakini utegemee mambo mabaya ni hili. Tunapomwomba Mungu atupe uvumilivu, atupe unyenyekevu. Unapoomba kuomba Mungu akupe uvumilivu, uwe tayari. Uwe tayari kwanza kabisa, uwe tayari kukutana na vitu vingi ambavyo vitakudisappoint. Utakutana na vitu vingi ambavyo vitakuwa vikiwa kinyume na wewe. Utakutana na vitu ambavyo, yani uwe tayari kukutana na mashtaka ya uongo. Utakapokuwa ukiomba kwa habari ya uvumilivu, jiandae kuwa na utayari wa kuzushiwa mambo. Unapoomba ombi, Mungu nipe uvumilivu, kuwa makini kwa sababu ujiandae na matokeo yake. Kwa sababu nimesema Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu, ndugu. Hatuwezi tukamwomba Mungu halafu asitujibu. Tunapomwomba Mungu tupe neema ya unyenyekevu, tukubaliane. Lazima tuwe tayari kukubaliana na mashtaka ya uongo na vitu vigumu, kwa sababu Mungu atataka atupime kwa habari. Sio anatupima, anatupa majibu ya maombi yetu. Ndugu, ninakuhakikishia Mungu huwa anajibu maombi yetu. Mungu huwa anajibu kabisa, huwa anajibu kabisa kabisa. Kwa hiyo tukimwomba Mungu atupe unyenyekevu, jiandae kukutana na mambo magumu ili uweze kupimwa katika huo unyenyekevu. Ombi la pili, tunapoomba Mungu atufundishe kuwa wavumilivu. Tunapomwomba Mungu atupe kutufundisha kuwa wavumilivu, tujiandae kuzungukwa na watu ambao watakuwa wanatuchukiza, watu ambao watakuwa wanatuchokoza, watu ambao watakuwa wanatuudhi. Jiandae na mambo yako kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanaleta mazingira ambayo Mungu akuone kweli wewe ni mvumilivu. Inawezekana kuwa tayari wakati mwingine kama wewe ni mzazi kukutana na kero nyingi kutoka kwa watoto wako. Inawezekana wakati mwingine uwe tayari gari yako kuharibika, Mungu aone unyenyekevu wako. Wakati mwingine itabidi uwe tayari kukutana na mambo ambayo utaona maombi yako hayapati majibu kwa haraka. Mungu anapima uvumilivu. Mungu anapima uvumilivu. Mungu huwa anatufundisha uvumilivu katika kutupitisha kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo unapoomba Mungu nipe uvumilivu, jiandae kukutana na mambo ambayo Mungu atataka kukupima uvumilivu wako kwenye maombi. Ombi la tatu, unapomuomba Mungu akuongoze popote au mazingira yoyote ambayo anataka wewe uwe. Hili ni ombi zuri, hata mimi huwa ninaliomba sana. Hili ni ombi zuri. Lakini moja ya njia ambayo tukiomba ombi kama hili, tunamwambia Mungu tupeleke mahali, mazingira au mahali tuwe vile ambavyo nataka tuwe. Tunamwambia Mungu nipo, sema nami, nitume. Sikiliza ndugu, jiandae, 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 jiandae Mungu kukupeleka kwenye mazingira ambayo anataka uwe.
Kama ni kwa habari ya huduma, jiandae Mungu akupeleke kwenye mazingira ambayo anataka upelekwe. Kuna maombi huwa tunayaomba, hatujui impact yake, hatujui athari yake ikoje, hatujui nyuma yake Mungu anataka kufanya nini. Lakini mara kadhaa watu wanaomba maombi kama haya, Mungu anataka kuwapeleka mahali ambapo anataka wawe, halafu huwa wanakimbia, wanakimbia. Kuna watu Mungu anawaita, anambia okay, natamani nikutume katika mazingira haya. Okay, sasa ninakupeleka kijijini. Unaona mtu anashtuka anasema mimi siwezi kwenda kutumika vijijini. Sikiliza ndugu, umetaka Mungu akupeleke kwenye mazingira ambayo wewe unataka uwe. Unataka Mungu akupeleke katika hali ambayo wewe unataka uwe, akuongoze huko. Jiandae kukutana na kile ambacho Mungu anataka kukufanya uwe. Jiandae, jiandae, jiandae ndugu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine ni vizuri tukajifunza maombi haya ili tuweze kuwa makini katika maisha yetu ya kila siku. Ni maombi mazuri, lakini ndani yake ujiandae kukutana na vitu ambavyo vinaweza vikawa vizito katika maisha yako. Mungu wa neema yote, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mzuri, Mungu unayetenda mambo kwa makusudi yako na kwa mapenzi yako. Baba yangu, ninakushukuru sana. Jumamosi ya leo, acha mapenzi yako Mungu yatimie. Turehemu mazingira ambayo kuna wakati ulitaka kuyatimiza mapenzi yako juu yetu, lakini tukasimama kinyume nawe Bwana. Turehemu. Baba, ninaomba uturehemu mazingira ambayo ulitaka kutufundisha uvumilivu, lakini Mungu tukashindwa. Baba, turehemu. Baba, ninaomba uturehemu mazingira ambayo ulitaka kutufundisha unyenyekevu, lakini tukashindwa. Baba, ninaomba uturehemu. Lakini asubuhi ya leo tunahitaji neema ya kufundishwa tena na wewe kwa upya. Bwana, ninaomba utusaidie. Neema yako itembee nasi Jumamosi ya leo. Fadhili zako Baba zisitupungukie. Damu yako mwanakondoo Yesu Kristo isitupungukie. Lakini tusaidie kutumika katika mapenzi yako. Naibariki Jumamosi ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu. Fadhili zako Baba ziwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu mwema na mwaminifu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Umebarikiwa, share na mtu mwingine pia naye akaweze kubarikiwa. Na kutakia Jumamosi yenye baraka. Mungu akubariki.